Haya maneno ni lazima yatokee kwa sababu hawa watu wanayemwazia huyu kiongozi vibaya, huyu kiongozi analindwa na mizimu ya kwao. Kwa hiyo mizimu imeingilia kati ili iweze kumtetea. Na tukumbuke kabisa kwamba mizimu ni roho ambazo zinaweza zikawa nzuri au mbaya. Mizimu inaweza ikawa ni mizuri au mibaya. Kwa hiyo kuna mizimu ambayo inamlinda kiongozi fulani yupo Tarime. Hiyo mizimu imeingilia kati na imeona jinsi ambavyo anapitia shida na misukosuko. Na kwa sababu anapitia mjukuu wao misukosuko, imewasikiliza hawa wazee watatu niliokuambia wametamka maneno. Na haya maneno yametumwa kama radi, yatakwenda kama radi na yataenda kuanza kupiga nyumba za hawa wanaomwazia mabaya huyu kiongozi. Hata uwe mkubwa kiasi gani, ili radi ni lazima likufikie. Kwa hiyo kuna radi linatumwa linaenda kuangamiza wale wote wanaomwazia kiongozi huyu mabaya. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo endelea kuombea hawa viongozi ambao wanamwazia kiongozi mwenzao mabaya, ili waweze kukaa wao katika nafasi, ili waweze kumudu wao yale majukumu yao, lakini kiongozi huyu aweze kufichwa mpaka muda fulani, alafu baadaye sasa mizimu imekasirika inaingilia kati hili jambo. Kwa hiyo radi litatumwa juu ya hawa wote ambao wamemwazia kiongozi huyu mabaya. Kwa hiyo endelea kuomba, labda pengine Mungu aingilie kati kwa rehema zake, kiongozi huyu awe salama, na hao wanaomwazia kiongozi huyu mabaya nao wawe salama, kwa sababu maandiko yanasema wapendeni adui zenu. Kwa hiyo mimi sipo upande wowote, bali namuombea na waombea hawa wote wabaki salama na Mungu atokee kwa wakati wake. Kuna mambo saba ambayo yanaenda kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo yataonesha ya kwamba Mungu yupo. Maandiko yanasema mnawaza nini juu ya Bwana? Hakika Bwana atayakomesha mateso yote, na hakika mateso hayatarudia mara ya pili. Tetemeko kubwa sana la ardhi na radi litapiga katika mkoa wa Tarime. Tarime muweze kujiandaa, Tarime muweze kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu Bwana amesema anakuja juu ya wale wote watendao mabaya. Kuna radi linaagizwa, kuna radi linatumwa juu ya wale wote ambao wanawaza mabaya juu ya kiongozi fulani. Kuna radi linatumwa, kuna radi linaagizwa juu ya wale wote wanaowaza mabaya juu ya kiongozi fulani. Kwa sababu namuona kiongozi fulani ambaye anawaziwa mabaya. Huyu kiongozi anatokea Tarime, na hilo radi litapiga, litatumwa juu ya wale wote wanaomwazia mabaya. Na hili radi si kwamba linatumwa juu ya wale tu wanaowaza mabaya, hapana. Hili radi linatumwa kwa sababu nilikuwa nikitazama katika maono na waona wazee wanne ambao wamevaa nguo nyeusi na walikuwa wamevaa kitambaa chekundu. Nikawa naona wameshika vyungu. Nilipokuwa nikitazama wameshika vyungu, hawa wazee wanaonekana ni wa zamani mno. Ni kukadiria miaka yao, naweza nikasema ni kama wana miaka 102, kwa sababu hata wakati wa kutamka yale maneno walitakiwa wasimame, na katika kule kusimama hawawezi vizuri, ni kama wameshikiliwa. It means kwamba hawa wazee watatu nikawa nawaona watu wengine pia wakiwa wamewashikilia, ili yale maneno wanapotamka watamke huku wamesimama. Kwa hiyo nikawa naona wanatamka kwamba mabaya ya wapate wale wote wanaomwazia mjukuu wetu mabaya. Sijui kama unanielewa. Na sio wao tu, na watoto wao na wazazi wao na wake zao kama wameoa. Wale wazee walitamka maneno fulani hivi ambayo si maneno ambayo ni ya amani, ni maneno fulani ambayo kiukweli ni maneno fulani hivi. Kwa hiyo nikawa naona yale maneno yakiwa yanakusanywa, alafu baadaye akatoka mzee mmoja, mzee wa lika fulani hivi, mkubwa mkubwa, akawa pale mbele akasema, na maneno haya tunayatuma kama radi.
Kwa hiyo nikawa naliona radi likiwa linajitengeneza, likawa linajitengeneza radi na likawa linatumwa juu ya wale ambao wanamwazia huyu kiongozi ambaye anatokea Tarime mabaya. Kwa hiyo nikawa naona hao wazee ni wazee ambao wanalia sana. Walipokuwa wanatamka yale maneno, ni wazee ambao walikuwa wanatoa machozi, walikuwa wanalia, wanalia, wanalia. Nikawa nauliza sasa hao wanalia nini? Akaniambia ni ule uchungu wanaousikia. Akaniambia kwamba shalom shalom, majeshi majeshi, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kama ambavyo Biblia inasema kabisa kwamba shangwe ya waovu ni ya kitambo kidogo. Shangwe ya waovu ni ya kitambo kidogo. Nataka nikwambie Biblia haikuweza kudanganya. Kwa wale wasiotambua, ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba nguvu za Mungu zipo katika neno lake. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili kweli. Tena lina uwezo wa kugawanya nafsi na kujua makusudi ya moyo. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe unayenisikiliza ya kwamba Mungu anaenda kufanya jambo juu ya nchi ya Tanzania, lakini kuna mambo kabla Mungu hajayafanya ni lazima yaweze kutokea. Kwa sababu nilipokuwa katika maono nilikuwa naona majeneza safi. Na yale majeneza niliyokuwa nikiyaona ni ya watu ambao wamekufa katika ajali ambazo ziliweza kutokea kabla ya uchaguzi. Na Mungu akaniambia kwamba hizi ajali ambazo unaweza kuziona ni wale watu ambao walishindwa kunitegemea mimi wakategemea waganga. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una kiongozi ambaye anawania nafasi yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na unajua kabisa kwamba hofu yake si juu ya Mungu, bali ameweka akili yake kwa waganga, washirikina na namna fulani ambayo yani haamini kabisa kuhusu Mungu, yeye anaamini kuhusu masuala ya ushirikina. Sasa Mungu anaenda kulipa kisasi juu ya wale wote ambao wametegemea hivyo vitu ambavyo nimekwambia kama ushirikina, uganga na kadhalika. Nilipokuwa nikiyatazama yale majeneza saba na niliweza kuona sura zao, na Mungu akaniambia waombea hawa, huenda mimi nitawasamehe juu ya yale ambayo wameyatenda, na waombee ili waweze kufikiria toba. Kwa hiyo sitakutajia hapa moja kwa moja ni nani na nani ambaye ataweza kufa katika ajali, bali nimekwambia kwamba omba kuhusu viongozi wote ambao wanawania nafasi mbalimbali. Kwa sababu niliona kuna ajali ambayo imetengenezwa na kuzimu kwa ajili ya kuchukua roho za viongozi katika nchi ya Tanzania. Lakini ndugu yangu, nataka tu nikusihi kitu kimoja ya kwamba uvumilivu katika kipindi hichi ndicho kitu cha muhimu zaidi. Ndugu yangu, maandiko yanasema kautakieni amani mji ule, kutokana na amani yake ninyi nanyi mtapata amani. Sasa kuna vitu fulani ambavyo watu wengine wanachanganya. Wanafikiri kwamba amani inanunuliwa, labda pengine amani inakopeshwa. Amani haikopeshwi. Amani hainunuliwi. Ila amani inaletwa na wananchi pamoja na viongozi watakapoamua kusikilizana wao kwa wao. Watakapoamua kusikilizana wao kwa wao, amani itaweza kuonekana. Lakini vipo vitu vingi ambavyo vinatokea tunashindwa kuvielewa. Ni kwamba wananchi wamekuwa na mganganyiko mkubwa, lakini pia viongozi wamekuwa na mganganyiko mkubwa kiasi kwamba adui amepata nafasi ya kutengeneza bonde hapa katikati ili upande wa viongozi na upande wa wananchi wasipate kusikilizana. Kila mmoja ajione ya kwamba yeye anaweza kuliko mwenzake, kila mmoja ajione ya kwamba yeye ana nguvu kuliko mwenzake. Mwananchi anasema bila mimi kiongozi asingepatikana, na kiongozi anasema ya kwamba utake usitake tu mimi nitakuwa kiongozi wako. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kwa namna kama hiyo, lakini bado kuna nafasi kubwa ambayo Mungu anataka yeye aweze kuitawala, na watu hawa wawili wameweza kujisahau. Yani mimi na wewe ambaye unanisikiliza tumeweza kujisahau kujua ya kwamba Mungu anatakiwa achukue nafasi yake kubwa kuliko akili zetu. Sasa nilipokuwa naona majeneza yale, nilikuwa nayatazama majeneza na nikawa nawaona viongozi wengi tu ambao watakufa katika ajali kabla ya uchaguzi, na kuna